Bana, mechi umeiona hiyo?
Bwana, mechi nimeiona, lakini kikubwa zaidi inaniuma sana, nasikitika sana kuwaona ndugu zangu jinsi walivyokuwa wanacheza.
Unasikitika na nini?
Lakini mimi naomba tu niwaulize kitu kimoja. Jamani, sisi ni wazalendo. Aliyechukua viatu vya Dube amrudishie viatu vyake. Sawa?
Kafanyaje?
Aliyechukua viatu vya Dube maskini leo alikuwa anatia huruma. Mpaka nikanajiuliza hao zile jezi ni nzito, zimemzidi. Dube sio ukimbia vile. Dube ameanguka leo mara 7. Sawa, kama unahisi na kudanganya utaipitia pale. Dube kaanguka mara 7, sio kawaida yake.
Ulikuwa unamuonea huruma.
Niko mpaka nasema zile jezi ni nzito, lakini yote kwa yote injinia namuomba kitu kimoja. Gamondi bado yuko Tanzania, hajaondoka. Ikiwezekana amfate, amrudishe kambini, vinginevyo Yanga itakuwa chochoro ya wapita njia, itamaliza makundi.
Una maana gani?
Nakwambiaje? Nadhani imejizilisha kwamba kocha bora ni yupi kwenye mashindano kama haya. Ndio mashindano ya kumwangalia kocha bora. Sawa.
Njoo mdogo wetu.
Haya ndiyo mashindano ya kumwangalia kocha bora.
Twende hapo.
Vipi mza makumbusho?
Twende
Mtaalamu namba
Bwana, unafikiri leo watatuambia nini?
hapo. Mkomo anakuja mwanangu, twende hapo. Selfu, piga selfu.
Watatuambia nini? Watatuambia nini? Cha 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 cha.
Cha cha.
mfagio wa nini huo?
Ufa kwa kufagia uwanja.
Tufagie, tutafagia leo.
Cha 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 cha. Tunajisnapu tu hivi. Waya, mashabiki wa Simba tukitoka shika nifagie uwanja.
Fagia uwanja kidogo.
Pishika.
Tunafagia, tufagie.
Pisha.
Ngoja tufagie bwana, kabla tujafagia tufagie, fagia fagia.
Pisha. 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 Tunatoa matunguli.
Tulia kwanza tufagie.
Tunatoa matunguli.
Matunguli.
Umefurahi sana.
Nimefurahi na nilisema jana, leo asubuhi nimesema Yanga leo anakufa. Sijawahi kusema Yanga anakufa afu ashinde. Sijawahi mimi, nisikilize, mimi mtu wa mpira, mimi ni kocha.
Uliona nini?
Kwa hiyo kama kocha naelewa mpira upoje.
Uliona nini kwenye mbinu zako?
Niligundua kwamba Yanga leo anafungwa na nikatoa sababu. Sababu ameweka special Dube Day.
Ndio kosa hilo.
Hilo ndio kosa kubwa. Sababu ya pili, kocha, nisikilize.
Lifafanue.
Unapomweka professional mchezaji acheze kama special, yule mchezaji anaangalia kufunga yeye tu. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo Dube alikuwa anajiona afunge yeye tu, ndio maana Dube alidrop, kocha alishindwa kumfanyia hesabu kwa sababu Dube Day. Unaelewa vizuri? Kocha alishindwa kufanyia hesabu kwa sababu Dube nini? Dube Day. Na ndio maana tunakemea hata Simba, hatuweki sisi day ya mchezaji. Siku ya leo ni kesho ni siku ya Ahmed Ally, semaji la nchi dunia nzima.
Semaji la CAF. Kesho ni siku ya semaji la CAF. Tulia wala. Wewe unamweka.
Lini kesho?
Kesho.
Nimepigwa mkwala mzito.
Na nani?
Kamanda kaza kataka kunipigia mkwala mzito. Ila nchi inanilinda. Simba taifa kubwa. Simba taifa kubwa and champion. Haya magari ya watu wa Yanga jamani. Wana hasira hao.
Nani magari ya nani?
Watawagonga. Watu wa Yanga wana hasira, mtagongwa leo.
Mjiangalie leo. Muone makini leo.
Bwana, performance ya wachezaji wao.
Walisema, nisikilize. Nilisema kwanza Yanga kwanza hawawezi hamasa, uwanja hujajaa, uwanja umejaa hujajaa.
Bado.
Robo.
Uwanja umejaa hujajaa.
Umekuwa robo.
Nilisema Yanga hawawezi hamasa, kiingilio 3,000 hajajaa. Njoo kesho uone kiingilio 5,000 full house.
Walisema leo ni mechi kweli.
Nini?
Kesho ni siku ya kupiga kura. Vipi?
Waje waone kesho. Waje waone. Sisi tunajaza uwanja kesho full house. Leo amepigwa, uwanja hajajaa, kocha yao sio kocha. Huwezi kumfanyia hesabu Maxi. Kitaalamu, tukiacha ushabiki pembeni. Kitaalamu huwezi kufanyia hesabu Maxi. Kwa sababu nisikilize vizuri.
Kiprofessional itakuwa atoke nani?
Pale mchezaji aliofeli ni Aziz Ki na Dube. Alishinda kumfanyia hesabu Dube kwa sababu Dube kawekwa siku special, na mimi kwa kitu nilikisema, huwezi kumweka namba 9 awe special. Dube kashafeli muda mrefu, toa Dube tia Musonda. Si ndio? Toa nani? Aziz Ki tia Chama. Shughuli ingekuwa imeisha mapema. Kocha knowledge hana. Knowledge watamkumbuka Gamondi.
Msimu umemwelemea.
Gamondi watamkumbuka na yule kocha Krismasi hadi mimi nipo.
Mbona mapema?
Ali
Mechi ya kwanza.
Mechi mmecheza nyinyi wasenge.
hawezi kuja.
Mechi mmecheza nyinyi, mmewapa uwanja wa mazoezi, kwani hatujui?
Uwanja gani?
Sasa sikiliza nikwambie.
Mazoezi yalifanyika hapa bwana.
Sikiliza nikwambie, Bunju.
Mazoezi hapa.
Mazoezi amefanyia hapa, acha uongo.
Wao uwanjani kwao, uwanjani.
Wewe acha uongo.
Sikiliza nikwambie basi. Si mmeanzisha, sisi tutamaliza.
Ndio. Wewe nisikilize.
Mimi nakwambia si mmeanzisha, sisi tutamaliza.
Yanga hatuwezi si kwa uchawi. Nisikilize. Yanga hatuwezi kwa uchawi.
Kweli?
Hatuwezi kimpira.
Kweli?
Wakisema ananunua sisi tuna hela zaidi ya wao.
Kweli?
Huu msimu ndio maana ubaya ubwela.
Wela.
Kweli?
Huu ndio ubaya sasa.
Na kweli tumeamini ubaya ubwela ndio umempokea.
Ubwela umerudia. Ubaya ubwela.
Ngoja basi nisikilize.
Sikiliza, amekubali, amekubali kwamba nini?
Tumekubali, tumefungwa.
Sema kwanza ubaya ubwela.
Umeelewa?
Umefungwa hujafungwa?
Sio ubaya ubwela.
Sema, sema ubaya ubwela.
Kwa sababu ambayo imepelekea wewe kufungwa ni ipi?
Ni moja ya mchezo tu. Ni moja ya mchezo
Ubaya ubwela.
Mbona umesema wao wamesababisha
tumefungwa. Msimu wa Man City unatutafuna na sisi. Msimu wa Man City unatutafuna na sisi.
Nani msimu wa nani?
Man City unatafuna.
Wewe umesikia? Man City msimu wako unamtafuna huyu.
Bwana, ukubwa wa Yanga sasa uko wapi kama mmeshindwa kupata matokeo
Ukubwa bado upo.
Hamna ukubwa
mkiwa
Ngoja nikwambie
wewe.
nyumbani?
dada, ngoja nikwambie ndugu mwandishi wa habari, moja ya football ndio hii.
Yanga timu kongwe.
Umeelewa? Kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda, Umeona na kusale.
Sare unataka
Ngoja basi tuendelee. Yanga sisi leo tunajifundisha kitu. Tumebadilisha kocha katikati ya msimu, umeelewa? Kwa hiyo saizi, kuanzia saizi najua viongozi watakaa chini watafikiria ni jambo gani la kulifanya ili tufanye vizuri zaidi. Wasipokaa chini na kufikiria jambo la kulifanya, kweli tutazidi kuumia.
Nikuulize swali mtani.
Umeelewa? Yaani tutazidi kuumia. Yaani tukifanya uzembe hata tarehe 30 tunaweza
Nataka nikuulize swali kifootball.
Mara tatu
Kifootball.
tukafungwa.
mfululizo hii.
Hata tarehe 30 tukifanya uzembe tunaweza tukafungwa. Umeona?
Kimpira nakuuliza swali.
Pengo la Mzize limeonekana.
Mapengo yote yameonekana, ya Mzize, Aucho, yote yameonekana. Yule sawa, tunakubali.
Wenyewe mna mapengo sasa.
Vipi fomu ya Stephane Aziz Ki? Watu wengi wanaamini alitakiwa kutoka yeye.
Yule baba alitakiwa aanze kutoka mapema au atokee benchi. Amini usiamini, tuache mapenzi, tuongee tu ule ukweli. Aziz Ki kiwango kimedrop.
Sasa mpigeni makofi. Wana Yanga, mpigeni makofi huyu.
Dube kiwango kimedrop.
Pigeni makofi huyu.
Unajua, sikiza nikwambia, kocha mkuu anaondoka anakuambia wachezaji walikuwa wanakula nini?
Mpigeni makofi huyu. Huyu mpira.
Wanakula sana bata. Kwa hiyo ambaye mchezaji ambaye alikuwa alibata pale kwa mechi ya leo ukiangalia haraka haraka ni Mudathir Yahya. Sijui ana swali yule.
Ah, piga makofi. Piga makofi, piga makofi.
Amini usiamini. Kama ni roho ya timu ni Mudathir Yahya. Hatuna roho ya timu kama Mudathir Yahya.
Sawa.
Umeelewa? Tuache mapenzi. Viongozi waache mapenzi kumkumbatia mchezaji chini yuko chini ya kiwango. Kwamba atatupa matumaini. Hapana, itakiwa Chama aingie mapema au yule Aziz Ki atokee benchi tu. Sio lazima tumkumbatie muda wote. Unaona, tupate matokeo.
Kocha wenu hana uzoefu na mashindano ya kimataifa. Unadhani hicho ndio kimepelekea labda nyinyi kusababisha kushindwa labda kufanya hivyo ambavyo unavyosema wewe?
Kocha siwezi kumlaumu sana mechi ya kwanza leo. Na uzoefu wa mashindano sio lazima uwepo kwenye mashindano. Gamondi alikuwepo mzoefu wa mashindano. Nabi alikuwa mzoefu wa mashindano. Tulikuwa tunafanya vizuri. Ina maana ni uongozi kukaa chini na wachezaji kuangalia ni jinsi gani ya kufanya. Wanaoweza kukupa matokeo ni wachezaji. Kaa vizuri na wachezaji, ujue jinsi gani ya kucheza game, game ishe.
Uliamini unaweza kupoteza kwa mabao mawili?
Sikuamini. Kutokana na kile nilichokuja nacho, lakini ndio tunajifunza, tusio tunakuja na matokeo uwanjani.
Kwani mbili ngapi? Oya,
Yeah.
Mnyama kesho
mtangazaji.
Mnyama kesho machi ya ngurume, kila laheri.
Mbili ngapi? Wewe nisikilize.
unaonaje?
Kila laheri.
Na Bravos.
Kila wale walioingia saa 9 leo blaza utacheje kuwafunga? Wale si unacheza kama unacheza na Mbeya City.
Sisi tuna uzoefu.
Watu wameingia saa 9, sio uzoefu.
Sisi tuna uzoefu.
Nikwambie, waulize mara ya mwisho kumfunga Ibenge lini hapa?
Wewe. Sisi tuna uzoefu.
Swali mleta akashindwa kumfunga. Na lini?
Ibenge mimi sijampiga hapa. Ngoja nimkumbushe huyu.
Lini? Ngoja basi.
Nakupa historia.
Lini?
Dakika 89 Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama AS Vita.
Alikuwa na timu gani?
Nisikilize. Na AS Vita.
Alikuwa na timu gani?
Si Ibenge, wewe unasema Ibenge.
Umeshasema si Vita. Sio kwani saizi yuko si Vita?
Wewe umesema Ibenge, nisikilize.
Saizi hayuko si Vita. Hii timu umeifunga lini?
Timu 10 bora Afrika, namwambia huyu, nampa historia. 10 bora Afrika, 10 bora Afrika, hamna timu Simba hajawahi kuifunga. 10 bora Afrika, hamna timu hajawahi kukutana na kiama cha Simba. Simba si ndio tunatangaza mpira wa Afrika, michuano ya kafu.
Kwani ngoja. Mamelodi umefunga lini?
Mamelodi wa 11 kama wewe, sasa ipo 10.
Al Ahly. Al Ahly.
Mamelodi hadi nimepiga.
Mimi namba 1 duniani nishampiga hapa.
Miquissone, nisikilize. Historia.
Ngoja kwanza.
Ngoja nikupe historia.
Cannavaro mwenyewe alishakumpiga hapa.
Ah, nakupa historia.
Una TP Mazembe, ngoja TP Mazembe nakupa 10,000.
Miquissone, nakupa
TP Mazembe umemfunga lini?
nani? Nakupa historia kwanza.
Ngoja, si unataka hoja?
Nakupa historia.
TP Mazembe umemfunga lini? Sitaki hoja.
Nakupa historia. Nakupa historia.